Mabibi na mabwana, karibu sana katika kipindi chako cha Hekima za Bitina, na hii ni season mpya kabisa ya Hekima za Bitina. Mimi naitwa Christina Shusho. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nitegemea mtaniitikia jamani. Katika season yetu mpya siko peke yangu tena, nina audience, ninao watu ambao wameshirikiana na mimi, watu ambao wameamua kuwa sehemu ya Hekima za Bitina. Kila mmoja na jambo lake. Kaa mahali ulipo uangalie kile kinachotokea hapa. Naamini utafurahia. Karibu sana.
Na relax, na relax, oh, na relax, na relax, na
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tena kuingia mwaka mpya 2021. Mimi kwangu naamini ni mwaka wa baraka na kila mmoja anafaa kufurahia. Don't doubt. Marufuku kukata tamaa, marufuku kujiona ufai, marufuku kuona wewe ni mtu wa chini. Jipe moyo, inuka tena. Yaliyokushinda mwaka 2020 unaweza kuyatengeneza kwa mwaka 2021. Lakini kipekee sana niwatie moyo kina mama wote ambao wanaitwa single mothers. Kwa kipindi cha mwanzoni mwa mwaka najua tuna kapresha kidogo kwa ajili ya watoto. Unajua kabisa huna msaada, unajiangalia, unasikia uchungu. Nataka nikutie moyo, wewe ni mtu uliyepata neema sana na sio bahati mbaya wewe kuwa single mothers. Kwanza ujihesabu tu kwamba umepata heshima ya kukubali jina jipya kuwa single mother, lakini ujue unachokilea, unayembeba mtoto wako leo unaweza ukaona kama ni tatizo, lakini kesho itakuwa ni baraka. Nikutie moyo sana, angalia mtoto wako, mpeleke shule, pambana unavyoweza, upate ada, mtoto asome. Huna sababu ya kuacha mtoto wako nyumbani, lakini pia huna sababu ya kungoja mtu mwingine akusaidie. Jipe moyo, unaweza kama mwanamke. Jipe moyo, tafuta chochote, uza samaki, nenda feri asubuhi, kanga mandazi, vitumbua, chochote unachoweza kufanya, lakini make sure unapata ada ya mtoto wako aende shule. Sio bahati mbaya kuwa single mother. Wewe umebarikiwa na unatosha kama mama. Mlezi ni mwanamke. Na tena nikupe kabisa salute kwamba wewe umekubali kubeba mtoto wako. Sio kama wale ambao walienda kutupa watoto wao chooni, lakini wewe umemkumbatia mtoto wako, siku moja atakulea na yeye. Hongera sana single mothers.
na relax, na relax, oh, na relax, na relax, na relax.
Lakini kama sio single mothers peke yao, kuna wanawake ambao ni wapambanaji, wanawake wa nguvu, wanawake wenye uwezo. Mpendwa, ukiona mwanamke aliyefanikiwa ujue kabisa amefanya kazi mara mbili ukilinganisha na mwanamume. Na hii sisemi kwa upendeleo kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini naona tu kwa experience kwamba ili mwanamke atoboe anafanya kazi mara mbili. Kihistoria ukiangalia hata nchi za wenzetu, nchi za mbali, nchi kama Marekani, kuna wakati ambao mwanamke hakuruhusiwa hata kupiga kura. Lakini ashukuriwe Mungu, leo hii wanawake wana uhuru, wanapiga kura, wanafanya mambo makubwa. Kuna wanawake ambao millionaires. Na mimi naamini wanawake wote wanaoniangalia leo mtaanza kujituma, mtafanya kazi kwa bidii. Usiwe mwanamke ambaye unasema unangoja tu kuletewa. Nimekutana na cases nyingi, mwanamke anatafuta mume ambaye ataweza tu kumlipia kodi. Sio zama hizi. Mwanamke unaweza kutafuta pesa, mwanamke unaweza ukafanya kazi, ukaweza kulipa kodi, ukaweza kulea watoto wako, lakini pia ukawa msaada na baraka kwa jamii ya Kitanzania, lakini na Afrika kwa ujumla wake. Pongezi sana kwa mwanamke ambaye umekataa kulala, umekataa kuangalia watu na unasema nitasimama, nitapambana mpaka kieleweke. Big up sana kwako, na leo ninapenda nikupongeze sana. Wewe ni mwanamke shujaa.
Na relax, na relax, oh, na relax, na relax, na relax.
Now, Hekima za Bitina zina kawaida ya kugusa kila mahali. Nimeanza na wanawake, lakini hakuna mwanamke mwenye furaha bila kuona ana mtoto au kijana. Nataka nizungumze pia na kijana kupitia hekima za Bitina. Kijana, mambo matatu ili uweze kufanikiwa. Nakupa tu siri, mambo matatu kama kijana ili uweze kufanikiwa. Unahitaji kuwa na discipline, hardworking, lakini uwe mwaminifu. Discipline ni nidhamu, fanya kazi kwa bidii, lakini kuwa mwaminifu. Tanzania sio kwamba haina kazi, ina kazi na ajira ni nyingi tu, lakini wenye ajira zao Hawamtafuti any kijana, yani kijana yoyote. Wanatafuta kijana anayeweza kuwa mwaminifu katika mali atakazokabidhiwa, katika kazi atakazopewa. Kuna watu wana millions, wana mafurushi ya hela. Wanatafuta nani anaweza kuwa mwaminifu katika hizi pesa nilizonazo, aziangalie. Wapo watu wanaotafuta watu wa kuajiri. Leo nakupa siri moja, kijana, kama unatafuta kazi, jifunze kuwa mwaminifu. Mwaminifu hata kwa shilingi moja. Ukiweza kuwa mwaminifu kwa shilingi moja, utakuwa mwaminifu kwa milioni 10. Kuwa mwaminifu, lakini pia uwe na hard working, kazi, kufanya kazi kwa bidii na discipline. Discipline ya maisha yako. Amka asubuhi, hiyo ni discipline. Ukishindwa kujidiscipline sasa hivi utapata majuto. Anasema usipoweza kujituma sasa hivi, baadaye majuto yatakuwa ni mjukuu, itakuwa ishakuwa jioni. Kwa hiyo nataka niongee na vijana ambao wapo wanasema hakuna kazi, hakuna nini. No, mambo matatu unatakiwa kufanya, na naamini ukiyafanyia zoezi mambo haya matatu utaona tofauti. Discipline yourself, lakini uwe hardworking na uwe mwaminifu na mambo madogo. Anza kuwa mwaminifu na maisha yako, lakini pia kuwa mwaminifu na vitu vidogo vidogo vya watu. Uaminifu unapimwa kwa nafasi ndogo unazozipewa tu. Kama uko kwenye jamii, ukiona kishilingi mtu amedondosha kihela chake, usiokote na ukakificha. Ukiona mtu amedondosha, usiokote tu umpe mwenyewe. Au labda kama ulienda dukani, nani mtu wa duka mangi amesahau kuomba hela, au labda amekuzidishia chenji, wewe unasema hapa hapa, unasepa, unajiharibia. Ukiona amesahau kuomba hela, mpe, au mangi amezidisha chenji, mrudishie. Yani unafanya zoezi la kuwa mwaminifu. Uaminifu unafanyiwa zoezi, sio kitu cha mara moja, lakini ukiamua inawezekana. Kwa kusema hivyo basi, sitaishia hapo. Ninao vijana wachache ambao ningependa niwape nafasi ya kuzungumza, lakini kabla hatujazungumza, wacha niende break kama kawaida, nimeze mate huku nikinywa chai yetu kidogo.
Me na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na relax.
Kama kawaida, inatakiwa Tanzania kuwa na mabilionea wengi, na bilionea hatuwezi tena kutegemea wazee, sasa tunategemea nguvu kazi kutoka kwa vijana. Leo tunaye kijana mahiri sana, tunataka tusikie ushuhuda wake na matarajio yake. Huyu si mwingine ni Side Boy Saidi. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Tuambie Saidi ni nani, ana ushuhuda gani ambaye Watanzania na Wanaafrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla wangependa kusikia kutoka kwako?
Yeah. Cha kwanza namshukuru Mungu hata kunifikisha hivi nilivyo. Sikustahili leo kufika hapa, lakini namshukuru Mungu amenistahirisha tena kwa kuonekana kuwa mtu. Yeah, nilipita kwenye wakati ambao akili yangu ilifika mwisho. Unaweza kuwa na maswali, nilipiteje?
Na ndio tunataka kuyajua.
Yes, asante. Nimeharibiwa maisha yangu nikiwa niko shule. Na aliyeniharibu ni mjomba wangu, kakake mamangu. Alikuwa anatembea na mimi au anadate na mimi mapenzi ya jinsia moja nikiwa na umri wa miaka 8. Tumeendelea tukiwa na mfumo huo mpaka nilipofika darasa la 6 nikaona sijielewi. Ikanibidi niache shule. Nilipoacha shule basi nikaendelea kuwa na maisha yangu. Lakini ndani ya hayo maisha yote nikiwa na umri wa miaka 8 toka 96, mimi kwangu naosema ilikuwa ni maisha kwa kipindi hicho. Lakini ilipofika 2017 nilijitambua. Nilijiona ninaweza kuja kuwa baba wa familia kesho. Kwa hiyo nikaanza kujitengenezea mazingira mwenyewe. Nimejitengeneza mazingira, ilibidi nikanseli maisha yale ya kudeti mapenzi ya jinsia moja. Ikabidi niache, nianze mfumo mwenyewe wa kuishi. Sasa ndani ya kuishi nitaishije? Nimeacha mfumo wakati ndio kazi yangu, nakula, navaa, nalipa chumba, mambo mengine yanaenda. Nilianza kupita kutafuta msaada. Nimepita kwingi lakini sikubahatika. Unaweza kuwa unahangaika sana, lakini mwishoni unapofikia tamati ya kuchoka, mbele yako kuna jawabu unaloliona. Ndani ya kuhangaika kwangu, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumatano. Nilipata namba ya Christina Shusho.
Mtu wa kutoka Mwanza alinitumia namba, nikaongea naye, simjui anijui. Akanipromise, akaniambia siku ya Ijumaa inabidi nije Dar. Nikawa najiuliza nitaendaje Dar, sina nauli. Nikimwomba nauli ataniambia mimi ni tapeli. Nilichofanya, nilitoa vitu vyangu vya ndani, nikaweka bondi, nikapata 30,000, nikaenda Dar es Salaam. Mtu ninayeongea naye simjui ni wa aina gani, au ndo hawa matapeli wa mjini, au ndo hawa wanaitwa wanawake mji. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu alijua ni nini kusudi langu ninalolitaka mimi katika maisha yangu ya ujana. Huyu dada alinielekeza mpaka mahali anapofanyia kazi huduma yake, nilikwenda nikapokelewa vizuri. Niseme kiufupi, mpaka hapo tukaendelea kuwa ndugu.
Nini kilichotokea? Yani what happened baada ya kuwa umefika Dar es Salaam na mpaka sasa?
Baada ya kufika Dar es Salaam niliendelea kukaa, nikarudi Tanga, lakini nilimuomba nikamwambia nahitaji nihamie Dar es Salaam ili nije kubadili mfumo wangu wa maisha. Nilipoona jambo hili kwake kama linakuwa na ugumu kidogo, niliamua kufoji. Nilipofika Dar es Salaam alinipokea. Alivyonipokea, kwa sababu nimefika mwezi wa 11 tarehe 17. Toka nimefika naishi kwake, nakula kwake, nalala kwake. Niseme yeye amekuwa ni mtu wa kuficha aibu yangu kwa jiji la Dar es Salaam. Amekuwa ni kiungo katika sehemu ya maisha yangu. Ameweza kunifanya hata leo kuonekana kuja kuwa baba wa baadaye katika maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru na yeye kwa kile alichofanya kama mwanadamu.
Matarajio yako ni yapi Saidi? Najua kuna vitu vingi ambavyo tumeshaviongea na hatuwezi kuongea hapa, na kama kuna mtu atataka kuongea na wewe atakutafuta. Lakini mimi kwanza niseme ninashuhudia mabadiliko yako. Ninaamini hatua ambazo umekuwa nazo tangu mwanzo na kujua nilivyokuona tangu mwanzo na mpaka leo. Naamini ni baba na natarajia hivi karibuni harusi ya Saidi, na nimejipanga na kuambia sare yetu sio kijora cha nchi, tutakiagiza kutoka Dubai. Nimejipanga nitacheza sana kwenye harusi ya Saidi. Lakini kabla hatujafikia harusi, nini matarajio yako na nini ambacho ungependa kuongea na umma wanaotutazama leo?
Mimi kama nilivyotangulia kusema, kutokana na mfumo wangu wa maisha ulivyoharibika, lakini uliharibika ni mfumo tu wa binadamu, lakini kiakili sasa akili yangu imetulia. Nahitaji kuja kuwa baba wa familia kesho. Sihitaji kukaa chini ya mchungaji Christina miaka miwili, miaka mitatu. Nahitaji kuja kuwa baba wa familia ili niweze kutunza familia yangu na mimi niweze kuihendi familia yangu kama baba. Kwa sababu unapohitaji kuja kuwa baba, yule mtoto wa watu uliyemchukua anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kujipara, anahitaji aende saruni. Sasa hayo yote yanahitajika kufanya kama vile baba.
Yeah. Kwa maana upate kazi, sio?
Yes. Kwa hiyo lengo langu mimi kubwa nipate kazi. Nikipata kazi ndipo hapo nitapanga chumba ili niwe mtu wa kuwa na experience ya kulipa kodi ya chumba, maji na umeme, ni akili ijichanganye.
Yes.
Kwa hiyo hata nikija kuwa kwenye familia vitu vingine niwe nimezoea, kwa sababu ni vitu ambavyo naviishi. Kwa hiyo plani yangu au mawazo yangu ni hayo.
Kwa maisha uliyopitia Saidi, nini ambacho umejifunza na ambacho ungependa kushauri vijana wenzio?
Kwa maisha niliyopitia kwa takribuni kama miaka 20 na kitu au miaka 30, ni maisha magumu. Kwanza ni maisha yanayoshusha thamani ya mtu. Yaani ukiishi katika maisha yasiyopendeza Mungu wala yasiyompendeza jamii, unaonekana haufai katika dunia. Na kurejesha heshima yako inachukua gharama. Kwa hiyo mimi ninachowasihi vijana wenzangu, tusishawishike. Kwa sababu wapo vijana wengine wanashawishika kutokana na mfumo wa maisha, wengine tamaa, wengine ndio hivyo kurubuniwa. Lakini mimi nasema tusishawishike. Mimi binafsi narudi kusema hata kama ajira nikikosa kibarua chochote cha kufanya, Siwezi kutarajia kurudi maisha yale. Eli nichukue kitanzi nijinyonge kuliko kurudi nyuma.
Ah bana, achana na mambo ya kujinyonga kivipi tena?
Kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu ule ni mfumo ambao haupo katika jamii,
Haufai.
haufai. Unashusha thamani ya mtu. Hata ulikuwa na thamani namna gani, kwanza inakushusha wewe na familia yako nzima. Kwa hiyo ni kitu cha aibu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi binafsi sitarajii, na ninawaomba vijana, hata kama unaishi katika mfumo huo unakosa njia ya kutoka, nitafute, nitakuelekeza njia ya kutoka.
Safi sana. Situmpigie makofi Saidi jamani. Hilo lenyewe umesema la maana. Kama mtu anashindwa kutoka amtafute Saidi kwa sababu sasa ana experience. Lakini nataka niseme na Saidi, wewe ni kijana bora, wewe ni kijana wa thamani, Mungu anakupenda, Tanzania tunakupenda, Hekima za Bitina tunakuthamini sana. Na kama ambavyo rais wetu alisema anatarajia billionaires, vijana wengi wa Kitanzania wa billionaires. Na mimi naamini Saidi unaweza ukawa mmoja ya mabillionaires. Sijui itakuwaje na utaanzaje, lakini kama umeweza kufanya uamuzi wa kuacha mambo machafu haya, ina maana pia unaweza ukafanya uamuzi wa kujituma na kufanya kazi, uje uwe baba bora, uje uwe kijana wa mfano, kijana wa Kitanzania. Wapendwa, tumpigie tena makofi Saidi kwa ajili ya ushindi wake.
Me na relax, na relax, oh. Na relax, na relax.
Kazi kubwa ya Hekima za Bitina sio tu kuongea ongea tu. Hapana, tunafanya zaidi ya kuzungumza, tunafanya zaidi ya encouragement, tunahakikisha pia tunaona maisha ya watu yanabadilika, na nguvu kubwa tunaiweka kwa wanawake na maana wa mama. Kama unafahamu, kama mwanamke na upendeleo pia na wanawake wenzangu, lakini pia nguvu kubwa tunaiweka kwa vijana, kuona kwamba tunaweza kuwa siku moja na kizazi kizuri na vijana waadilifu, vijana wenye nguvu. Wengine unakuta wamekata tamaa, sio kwamba walipenda wapitie maisha wanaopitia, lakini huenda walikosa mtu anaweza kuwasemesha. Kwa hiyo Hekima za Bitina inajikita kote huko kuhakikisha kwamba kama tunaweza kusaidia maisha ya mtu mmoja, kwetu tunahesabu ni mafanikio. Na leo pia tuko na kijana mwingine mahiri ambaye anatokea mtaani, yani vijana wa mtaa chokoraa. Si mwingine anaitwa Dani. Dani atajielezea zaidi ni nani, alianzaje, ilikuwaje. Karibu Dani.
Na napenda kushukuru kwa kupewa nafasi ya kuzungumza. Ni kwamba na mimi ni mtoto ambaye nishaikuwa mtoto wa mtaani. Kifupi naweza nikasema nishaikuwa msela, ni kwa lugha nyepesi ili watu wapate kunielewa. Nishakuwa ni mtu ambaye nishachoka na maisha ya kawaida, kwa hiyo nikaamua kuishi maisha ya nusu binadamu nusu kutokuwa binadamu, sijui mapepo sielewi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa naishi maisha ambayo kifupi kumshukuru Mungu kwa sababu kwa saizi nina uwezo wa kuhesabika kwamba ni mmoja kati ya watu, kwa sababu nimekuwa wa tofauti kidogo au sana, kwa sababu vile vitu ambavyo nilikuwa navitumia mwanzo. Na nipenda kumshukuru kiongozi wangu ambaye ananifundisha masuala ya kiroho, Christina Shusho, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wakinifundisha mambo mengi, hususan katika kuacha yale masuala ya kizamani ambayo nilikuwa nikiyaishi.
Nakumbuka mwanzoni kukutana na Dani, yani ungeogopa, nasema hivi nitabaki salama kweli? Ukiangalia Dani akisogea tu naangalia hivi simu iko wapi? Lakini lazima ujipe moyo kwa sababu alikuwa anaogopesha. Lakini baadaye, baada ya kukaa na Dani, tukagundua kumbe ni kijana mzuri, kijana mtulivu na ana vipaji vingi ndani yake. Bahati mbaya tu hapa ningeweza kuonyesha, lakini ana vipaji, ni mchoraji mzuri sana wa picha na amefanya kazi hiyo kwa watu wengi, na ningependa baada ya kipindi hiki utakapoona ukitaka kuchorewa picha ambayo imeenda shule umtafute Dani. Lakini kama sio hayo, nataka Dani utuambie ilikuwaje mpaka ukaingia mtaa?
Sababu nadhani nikasema ni kwamba niliyachoka maisha ya kuumia, lakini kuumia kulikuja kutokana na ufahamu niliokuwa nao, kwa sababu nishakuwa na akili ya kiutu uzima nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikajikuta nafikiria vitu vikubwa ambavyo sina uwezo navyo, na ndo sababu ilinifanya kwamba nikachoka, kwa sababu nilikuwa mtu wa subira, lakini ilifikia hatua nikajikuta kuchoka. Lakini sio kuchoka tu, nikaona bora nikatumia vitu ambavyo vinaweza vikaondoa ufahamu wangu wa kawaida, na nikafikiria vitu ambavyo huenda visingeweza kuniumiza kwa wakati huo.
Unamaanisha bangi nini, madawa ya kulevya?
So bangi tu na vitu karibu vyote ambavyo vinahusisha madawa ya kulevya.
Na kila kitu, nani vitu vingi mbalimbali ambavyo nikisema ni
Lakini leo hivi Dani haufanyi tena hivyo vitu.
namshukuru Mungu kwa sababu pamoja na kwamba bado kuna vitu fulani vya kusafishika, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kiufupi nimebadilika kabisa.
Dani amekuwa kijana mzuri mzuri mzuri, naweza nikasema hivyo na wote tunafahamu. Dani amekuwa kijana mzuri, na kupitia kipindi hiki natamani muangazie tena Dani kama kijana wa mfano sana. Dani, kama angetokea mtu kukusaidia, ungetaka usaidiwe nini?
Naam. Kwa kifupi, imani yangu mimi ipo katika swala zima la muziki, kwamba napenda sana muziki. Kwa kama ingekuwepo msaada basi ningeomba nisaidiwe swala zima la muziki kwa kweli, kwa sababu naupenda muziki na nina imani na muziki na ninajiona ni mtu ambaye naweza katika muziki kama nitapewa tu nafasi ya kuonyesha kitu ambacho ninacho. Naam.
Safi sana. Dani anahitaji msaada wa muziki. Sisi kwanza kama timu Relax ni watu ambao wanaangalia vipaji. Naamini watakuangalia, lakini kama tu sio Relax, kuna mtu mwingine yuko kule ambaye anafuata kipindi hiki. Huenda unaweza ukaguswa na ushuhuda wa Dani na ukasema unataka kumsaidia. Msaidie kwa fani anayoipenda ya muziki, lakini pia unaweza ukamsaidia hata kama ni mtaji au kama ni shule, ajiendeleze. Ninachoweza kusema kwa uhakika, Dani ni kijana ambaye ninahakikisha kila siku nimemuona, nina ushahidi wa maisha yake, ameboreka sana. Sio yule Dani wa mwaka juzi, sio Dani wa mwaka jana. Ni kijana ambaye unaweza kuwa na hakika naye ataenda na atarudi. Kijana ambaye maisha yake yamebadilika. Natengeneza tu utaratibu wa kuendelea kuaminika zaidi na zaidi, mtu akamiliki ile 100% kwa siku moja. Naamini ananiangalia atakubaliana na mimi. Big up sana Dani kwa hatua uliofanya ya kuachana na upuuzi. Kitu gani kingine ambacho ungependa kuongea tumalize na wewe?
Amina sana. Kitu kingine ni kwamba wewe unaojiita masela ndo wale ambao wanaona wao ni wajanja kuliko wengine. Sehemu ambako nimetoka ni watu ambao wanajiaminia sana kiasi kwamba wanaona wamemaliza, lakini ukweli ni kwamba ujanja ni kumwamini Mungu, kwa sababu kuna andiko linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Yeah.
Mungu hakusema hivyo kwa sababu anataka sana watu wengi wa kumtumikia. Aliongea hivyo kwa sababu ya upendo, kwa sababu anajua kifo hakina sura wala hakina rangi. Ugundue kwamba kifo ndo kile pale. Kwa wakati wote na saa yote unaweza kupoteza maisha. Sio kwa kuumwa tu, unaweza kupata ajali ukaondoka tukitarajia kurudi, lakini ukapoteza maisha moja kwa moja. Kwa swala zima ni kumkumbuka Mungu kwa kweli.
Dani, ongea na vijana wenzio ambao unajua bado wako kule na wanafanya vile vitu, waambie kitu.
Naam. Na neno labda kwa vijana wenzangu ambao wananiangalia na kunitizama kwamba nimeishi maisha ya usela, nimeishi maisha ya ujanja, lakini nataka niwaambie kwamba ujanja ni kutuliza akili na ujanja ni kuaminika na kila mtu. Maisha ya kunyoshewa vidole sio mazuri kwa kweli. Unaweza ukakosa kuaminika hata sehemu ambazo una ulazima wa kuaminika. Kwa tuwe waaminifu kwa kweli na tumjue Mungu.
Thank you so very much Dani. Unajua unayo mambo mengi, na mtu ambaye atataka kuongea na Dani kwa zaidi na maelezo zaidi anaweza kumpata. Simu zetu zitakuwa hapo au tembelea akaunti zetu, utapata information zote za Dani. Tunakupenda Dani, Mungu anakupenda, Tanzania inakupenda na ina matumaini makubwa sana na kijana anaitwa Dani kuja kuwa kijana bora na mmoja wa mabilionea ambao rais wetu amesema. Sisi tunakuombea na tunakutakia mema. Tumpigie makofi Dani.
Amina, amina.
Na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na
Kama ambavyo tayari tumeshaongea na vijana, hatukai mbali pia na wanawake. Leo pia tunaye mwanamama mahiri, Dada Eunice. Karibu tuambie habari zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda sana.
Amina.
Kama alivyonitambulisha mama, ninaitwa Dada Eunice Shabani, nimeokoka. Ninampenda Yesu. Hapo awali nilikuwa ni mwanamke ambaye nakaa tu nyumbani, sina kazi. Lakini namshukuru mama kwa kipindi chake hiki cha Hekima za Bitina. Sasa hivi ninafanya kazi, ninatengeneza juisi, ninapika chakula vya aina mbalimbali. Kama Hata watu wa oda wakitaka pia huwa na delivery kila sehemu.
Wow. Maisha yako kabla hatujakutana, tuambie kidogo yalikuwaje ili uweze kumsaidia mwanamke mwingine.
Maisha yangu kabla hatujakutana na mama, nilikuwa ni mwanamke ambaye ni wa mtaani. Nikikwambia mwanamke wa mtaani nadhani unamjua. Yaani ni mtu ambaye mnakaa tu sehemu, mnapiga tu mbea, hamna kazi, hamna nini. Yaani anytime mmekaa tu kibarazani. Yule kafanya hivi, kipita hivi yule sijui nini. Kwa ndo maisha ambayo tulikuwa nayo awali hapo. Lakini namshukuru Mungu nimeokoka. Sasa hivi nina kazi yangu mwenyewe, nimejiajiri mwenyewe, sijaajiriwa.
Wow. Aha. Na kiukweli niseme ukweli kabisa, dada Eunice ni mmoja ya wale wanawake ambao wanatengeneza juisi nchi hii haijawahi kutokea. Ukinywa juisi yake lazima untafute. Na kama alivyosema anafanya delivery mahali popote. Dada Eunice kitu ambacho hajasema ni mke wa mtu jamani. Ni mke wa mtu, ameolewa na mume wake fresh na anatunza watoto wake, si ndio?
Kabisa. Mimi ni mama ambaye nina watoto wawili, nina mume mmoja.
Anajisikiaje mume wako baada ya mabadiliko haya?
Anajisikia vizuri kama mwanaume huwa anapenda mwanamke ambaye anafanya kazi. Wanaume wa sasa hivi hawataki mwanamke ambaye ni golikipa.
Umeona?
Anataka mwanamke anafanya kazi na yeye anafanya kazi, baadaye mahesabu mezani, wewe umeleta shilingi ngapi, una shilingi ngapi, tunafanya kitu fulani. Hivyo yani.
Safi sana, sisi tunajivunia dada Eunice. Jamani, tumpigie makofi dada Eunice. Amekuwa ni tegemezi, amekuwa anategemewa na familia, analea familia yake, anasaidia ndugu zake kwa biashara zake za juisi. Kitu pekee unachoweza kumsaidia dada Eunice ni kumsupport. Kama unahitaji juisi ofisini kwako, nataka nikuhakikishie juisi ya dada Eunice itakidhi mahitaji yako yote. Anasafirisha mpaka mkoani, uongo?
Kabisa kabisa. Everywhere.
Asante. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Amen, amen.
Na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na
Kwa leo unaweza ukaona kama ni shuhuda, lakini nataka nikuhakikishie kazi kubwa tunayoifanya ni kuhakikisha tunapopata changamoto tunatafutia solution. Sisi sio wale watu wa kuja kukuletea matatizo. Matatizo tunadili nayo huku nyuma, tunatafuta suluhisho, na ndio maana unaona leo unaweza ukasikia sana ni shuhuda tunazokuletea, lakini naamini kuna wakati mwingine hapa utasikia changamoto na tuzipatie solution, yani tuzipatie jawabu hapa hapa. Kazi yetu sio kuexpose matatizo ya watu, ni tukipata matatizo tutafutie jawabu, na ndio maana leo unasikia shuhuda. Sasa basi, nataka pia umsikilize mwanamke huyu, mwanamke mahiri, mwanamke wa shoka. Yaani kama ni wale wa Biblia wanasema wanawake wenye nguvu, almaarufu kama mama mwenye. Karibu, jitambulishe, Watanzania wakujue na wasikie ushuhuda wako na yale unaotaka kusema nao.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Susan Kombe. Mimi ni mama wa watoto wawili, yani maarufu kama single mother. Ni mama ambaye nimelea watoto peke yangu na ninaendelea kulea mpaka sasa hivi. Ni mama wa watoto wawili wa kike. Mimi ni mwanamke ambaye nimepambania maisha ya watoto wangu kwa kifupi, kwa sababu nimeanza kulea watoto tangu wakiwa mmoja akiwa na miaka 3 na mwingine akiwa na mwaka mmoja. Na mpaka sasa ninavyozungumza wako sekondari. Mmoja yuko form 5, mwingine yuko form 4. So niseme kwamba inawezekana mwanamke kulea watoto mwenyewe. Wanawake tumekaa tukitegemea kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo mwanaume. Huo ni uongo. Mimi ninayekwambia ni ushuhuda, kwa sababu nimeweza kulea watoto mpaka wamefika sekondari sasa. Kwa hiyo maisha yangu kwa kifupi ni hayo, kama mama ambaye nimelea watoto peke yangu.
Tupatie changamoto kidogo ya malezi kama mwanamke single mother kulea watoto wako. Kuna changamoto zipi?
Changamoto zipo kwa sababu wanakutegemea wewe kwenye mahitaji yote. Lakini iko hivi kwamba wewe kama mama unatakiwa utambue nafasi yako. Sababu hata kama baba asingekuwepo amekufa, lazima ungesimama kwenye nafasi yako ufanye majukumu yako.
Lakini mimi nilijitambua, nikaona ninaweza kulea watoto wangu. Sikuwatelekeza wala sikutafuta baba mwingine wa kunisaidia kulea. Niliamua kupambana mwenyewe kwa kufanya chochote kinachowezekana ili nihakikishe ninalea watoto wangu katika mazingira mazuri, kihuduma za kawaida za jamii na kitabia pia. Na watoto wangu ukiwaona ni wako safe, wako vizuri, hawana tatizo kabisa.
Na unahakikisha wanasoma.
Wanasoma vizuri na wako wameshaenda shule na wanapata mahitaji yote wanahitaji.
Tayari wameenda shule.
Ndio.
Namna gani nakuwa namna ku raise kupata ada? Maana kuna wanawake wengine kama wewe ambao wanakuangalia leo wanalalamika, yani huenda wameshatukana sana watu huko, wameshatafuta msaada, huenda hawajapata. Nini ambacho likifanya wewe ili uweze kufikia mahali unaweza ukasomesha watoto wako mpaka hapo? Nini ambacho kinakufanya yani zile changamoto unazopitia upate ada ufanye nini hivyo, unakufanyaje? Una kazi umeajiriwa au una biashara unafanya au unafanya nini?
Nafikiri ni kwanza ni kukubali ile hali. Kukubali ile hali.
I love that. Kukubali ile hali.
Ile hali.
Safi.
Alafu kuchukua pia hatua. Mimi niliamua, nilijua iko hivyo, siwezi kubadilisha ile hali na watoto bado ni wa kwangu, wanahitaji wapate huduma kama watoto.
Safi.
Wana haki ya kupata huduma. Kwa hiyo niliamua kujishughulisha kwa kufanya kile kinachowezekana. Mimi hapa ni mfanya biashara, na sio mfanya biashara mkubwa, mfanya biashara ndogo ndogo, lakini licha ya biashara kufanya, nimefanya kila kinachowezekana. Nimefanya kazi mpaka za ndani. Nimedeki mimi, nimefua nguo za watu. Kuhakikisha napata ada, napata matumizi na mahitaji ya muhimu ya watoto wangu.
Wow. Wow. Na kuna kauli ambayo mara nyingi nasema mwanamke bwana huwezi kufanikiwa mpaka labda ujiuze ufanye nini. Hii inakuwaje? Imekutokea wewe?
Hapana. Tangu watoto wangu, kwa sababu kwanza nimezaa na mwanamume mmoja, alafu baada ya hapo sijawahi kuwa na mahusiano yoyote. Na ndio maana niko kabisa na wanaoniangalia wao wenyewe watakuwa ni mashahidi.
Safi.
Kama yupo ambaye alinisaidia ajitokeze kabisa, aseme kwamba nilimsaidia kwa sehemu fulani zaidi ya baba wa mtoto ambaye aliacha kunihudumia, lakini nilihudumia mwenyewe watoto wangu kwa kufanya kazi, kufanya bidii tu katika kazi zangu na biashara zangu, kuhakikisha watoto wangu wanakuwa vizuri na wanaishi vizuri.
Ajitokeze, ainue kidole. Yes. Yes.
Kwa hiyo sio kweli kwamba eti lazima utegemee kudanga, naita kudanga, au kujiuza au kufanya nini ili upate kulea watoto. Hiyo sio kweli
Na mimi niseme kama ingekuwa kudanga ndio maisha ya mwanamke anaweza kuwa bora, kwani mwanamke gani angekuwa na shida basi? Si wote wangekuwa wanaenda watafute wanaume ili maisha yawe mazuri. Lakini mbona bado wanawake wanaendelea kupambana na kuumia? Mimi naamini kwamba ni maneno tu ya kuwachafua wanawake au labda ya kuwavunja moyo ili wasiweze kujibidisha. Na kupitia Hekima za Bitina, naomba kabisa tuondoe hiyo dhana kwamba mwanamke lazima udange ili upate pesa. No, wanawake tunaweza, wanawake tujitume, wanawake tujibidishe, kama ambavyo tumemsikia mwanamke mwenzetu amelea watoto wake na sasa ni wakubwa, wako high school sasa hivi na wataenda mpaka chuo kikuu, au sio?
kabisa.
Unataka wafikie mpaka wapi?
Yaani mpaka wapate PhD.
Jamani, situpigie makofi. Tunataka wanawake wa aina hii. Neno lako la mwisho kwa mwanamke yeyote anayekutazama sasa.
Mimi niseme kwa yule mwanamke wa aina yangu ambaye ni single mother, tunaweza kulea watoto wetu. Na usiwaze kutelekeza mtoto au kutupa mtoto eti kisa mwanamume amekimbia, kisa baba hayupo. Unaweza kulea mtoto mwenyewe. Na ninawashauri wanawake wenzangu wale ambao ni single mother, fanya chochote kinachowezekana. Pika vitumbua, pika maandazi, fanya chochote, lakini kuhakikisha watoto wako wanakuwa vizuri na unaweza kuwalea katika misingi inayostahili.
Single mothers mnaotutazama leo, inawezekana ajira hakuna, lakini sio kwamba kazi hamna. Kazi ni nyingi sana, ila ajira ni chache. Kazi maana yake ni nini? Chochote unachokifanya kilicho halali. Uza mandazi, kanga vitumbua, kanga miogo, wateja wapo, choma mahindi, tutanunua. Tuambie tu address yako ilipo, tutakuja kununua ili tuhakikishe kwamba unalea watoto wako na uwaweke wawe vizuri. Wale wanawake ambao wanabeba mimba miezi 9, alafu wanapojifungua tu eti anaenda kutupa mtoto. Hii ni bahati mbaya sana. Na ukiona basi hutaki kulea, tuletee sisi kama Hekima za Bitina, tutalea huyo mtoto. Usije ukatupa mtoto chooni. Marufuku kutupa mtoto chooni au kutelekeza mtoto wako au kuua mtoto wako ati tu kwa sababu huwezi kulea. Tuna uwezo wa kuwalea, tuletee ukishindwa. Ila usipende kubebewa majukumu yako. Jipange, lea mtoto wako mwenyewe.
Thank you so very much. Tumpigie makofi mwanamke shujaa huyu.
Me na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na
Kama ambavyo nimetangulia kusema, ndio mtu aweze kusimama hapa au aweze kushika microphone aongee, ni kwamba tumeshafanya vikao, tumeshafanya mazungumzo, tumeshafanya counseling nyingi, tumeshafanya mashauriano mengi ili mtu apate ule ujasiri wa kuweza kusimama hapa na kuongea anayoyaongea. Hiyo ndiyo kazi ya Hekima za Bitina. Kile ambacho Mungu anatusaidia kuweza kushirikishana na watu na kusaidiana ndicho tunachokifanya. Tena na shuhuda mwingine almaarufu kama Mamdogo, Dar es Salaam mzima, huyu ndo Mamdogo wetu. Karibu sana mama, tuambie ushuhuda wako na maisha yako.
Asante, nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii.
Inua mic kidogo mama.
Asante, nashukuru kwa kupewa nafasi hii ya kuongea. Kwa jina naitwa Esther Damasi, ni mama wa watoto wawili, sasa hivi nimebaki na mtoto mmoja. Sauti.
Ongeza sauti.
Haya. Ni mama wa watoto wawili na mtoto mmoja ambaye aliyobaki na mjukuu mmoja. Ni mfanya biashara. Napika mamalishe, napika chapati, chakula hata cha kwenye shughuli. Ukinialika mimi napika, nakuja na kupikia, hamna tatizo lolote. Na pia namshukuru Christina Shusho, amekuwa nafasi nzuri sana kwangu kwa sababu huwa unaniita kwenye chakula cha sherehe, kwenye maharusi, tunapika chakula, watu wanapata kula pale. Pia napika na vitafunio kama egg chop, chapati, kachori, katresi, sambusa, kababu. Vyote hivyo navijua kuvipika. Mtu akivitaka nakuja kukupikia hata nyumbani kwako, nipo tayari.
Yeah.
Na leo watoto wangu mwenyewe na mpaka sasa hivi kashasoma mpaka form 4 yupo, na namlea na mjukuu wangu sasa hivi ni mdogo, ni naye na bado najishughulisha na shughuli zangu kama kawaida.
Umelea mtoto wako mpaka unalea mjukuu. Umewezaje mama?
Naweza kama mwanamke, ni mwanamke ambaye najiamini kwenye biashara, lakini kabla ya yote Mungu kwanza, afu mengine ndo yanafuata.
Safi sana.
Kwa hiyo namtanguliza Mungu katika kazi zangu, basi ndipo naingia kwenye majukumu yangu. Kwa hiyo mimi nikiambiwa leo pika hiki, naenda napika hiki ile. Nikiambiwa hiki pewa oda, nafanya hivi, basi hivyo hivyo siku zinaenda, na mpaka sasa hivi nimeanza kujitegemea mwenyewe kama mwenyewe ni mwaka 2002. Najitegemea mpaka hivi sasa.
Mpaka hivi sasa.
Sina msaada na mtu yoyote. Nipo mama na mtoto mmoja na mjukuu mmoja.
Kumtanguliza Mungu kwanza, alafu kutia bidii katika kile unachokifanya, kuheshimu kazi yako haijalishi ilivyo ndogo, usitake makubwa, unafanya kulingana na uwezo wako, si ndio?
Mungu kwanza. Ndiyo.
Unamwambia nini mwanamke mwingine ambaye yupo, wewe mwenyewe unafahamu mdogo, kuna watu wanakuja wanasema jamani, nimpate mwanaume hata wala wa kunilipia kodi. Wewe unaye anaye kulipia kodi?
Sina nao nilipia kodi, nalipa kodi mwenyewe toka mwaka 2002 mpaka sasa. Nalipa kodi mwenyewe na nimesomesha mwenyewe, na sasa hivi ninalea mjukuu yuko mdogo wa miaka 2, namlea mwenyewe. Kama hivyo tunavyosema mama wavivu, ndio hivyo, mtoto nimekuja kubwagiwa akiwa bado mdogo, anakaa chini ananyonya, na mpaka sasa hivi kafikisha miaka 2, alikuwa na matatizo ya miguu, namshukuru Mungu sasa hivi anatembea, na nipo naye nakaa naye mwenyewe, na namuomba Mungu aendelee kunipa uhai zaidi, niendelee kumkuza yule mtoto na nimsomeshe pia na yeye. Nilimsomesha baba yake, nitamsomesha na yeye mtoto. Kwa hiyo Mungu anipe uwezo na maisha marefu wa kumlea yule mtoto.
Na ilikuwaje sasa kwamba uweze tena kulea mjukuu mwenyewe? Mama yake na mjukuu wako yuko wapi?
Mama yake na mjukuu wake alikuja kumwacha. Mwanangu mimi ni wa kiume. Katika kucheza cheza huko pita pita huko akapeana mimba. Waliopeana mimba huko ndio ikabidi yule mtoto, yule msichana akaja kumwacha pale akiwa anakaa chini. Mtoto alikuwa na matatizo ya miguu, aliambiwa hospitalini hatotembea tena. Kwa hiyo akaona huyu mtoto atakuwa mlemavu, nitapata naye shida. Akaja akamuacha nyumbani. Siku hiyo mimi nipo kanisani, narudi nyumbani nakuta yule mtoto ameachwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimehangaika naye, nimebeba miaka 2, yani ameanza kutembea sasa hivi ni ana wiki ya pili. Ana miaka 2 na miezi 4 sasa.
Wow.
Lakini sasa hivi anatembea, namshukuru Mungu.
Na yuko vizuri.
Na yuko vizuri.
Wow, jamani.
Na sijakaa nyumbani, bado naendelea kushughulika na biashara zangu. Mtoto mgongoni, nikipita kwenye matunda haya, kwenye nini haya, nimepata 200 nakula na mjukuu wangu, natumaini mwakani ataenda shule, nitafanya kazi zangu vizuri.
Safi sana. Ongea na mwanamke ambaye yuko nyumbani, kazi yake ni kulaumu kwamba hajasaidiwa, kazi yake ni kulaumu kwamba ameachwa bila kujishughulisha, yani na yeye yuko tayari atelekeze watoto wake.
Mimi ninamshauri kwamba sasa hivi mambo ya kujibweteka imepitwa na wakati. Wenzetu zamani huko, mimi pia nasema wenzetu zamani huko walikuwa kweli wakiolewa wanakaa tu nyumbani wanaletewa.
Yes.
Lakini zama hizi ni nyingine. Unatakiwa mwanamke ukifika mahala ujitambue, ujitume, ufanye kazi. Hata umpate mwanaume ana pesa kiasi gani ni zake, na wewe ni zako na familia yako.
Ndio.
Unatakiwa ujitume tu, uwe na mwanaume, uwe mwanamke, una mwanamume. Yaani uwe mwanamke una mwanaume, unatakiwa kujituma. Tafuta hata kama una msingi, hata kama kishingi 5,000 2,000, kanunue karanga zako pale nusu kilo, anza nazo, nenda shuleni, kazunguke huko kwa watoto, saa 4 wanatoka mapumziko, hivyo hivyo 4,000 inakuja kuzaa 10,000, 20,000, laki. Ndio mwanzo wa maendeleo. Huo ndio ushauri wangu kwa kina mama, tusipende kukaa nyumbani, ni kujituma. Wanawake tunaweza, tusisubiri kuletewa.
Amen. Safi sana, safi sana. Na hili tunapolizungumza kutia moyo kina mama ambao wanalea watoto wao peke yao, haina maana kwamba hatutambui umuhimu wa wamama walioolewa. Wamama walioolewa najua wana support ya kutosha. Baby, asante. Na utakuwa presenter, sio? Wamama walioolewa ambao mna waume zenu ni baraka sana. Lakini pia kuna wanawake ambao wanateseka mtaani ambao huenda sio kwamba ni kwa mapenzi yao kuwa kama walivyo, kwamba hawawezi kuishi na wanaume zao au kulea watoto wao peke yao. No, imetokea, they have no choice. Ni Mungu naye pia kaamua wawe hivyo, na sio kwamba ni hawatoshi kuwa wanawake. No, ni wanawake kamili na wanastahili heshima zote, wanastahili kupewa hata kama ni tuzo. Tena hawa ndio wanastahili kupewa tuzo kabisa, kwa sababu ndio wanafanya kazi double, awe baba na awe mama. Lakini kwa kumaliza, mimi niseme kipindi hiki ni cha watu wote. Ukiwa na jambo lako unataka kutushirikisha, tuletee. Tumesema tunachokifanya ni kubadilisha changamoto yako kuwa fursa. Changamoto yako kwetu ni fursa. Ukileta changamoto, hatubebi changamoto kama ilivyo, tunaitafutia majawabu, tunatafutia solution. Tunaweza tukaongea nyuma ya kamera au unaweza kuileta changamoto yako right kwenye kipindi hiki. Huyu si mwingine ni Christina Shusho, na hiki ni kipindi chako cha Hekima za Bitina. Wacha nipumzike kidogo, nikirudi na kuja kukuaga.
Na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na relax.
Yes, we are back again, na hapa tunaporudi tunamalizia program yetu, lakini kama kawaida hatuwezi kumaliza hivi hivi. Audience yangu leo imepata nafasi ya kuwa watu wa kwanza kutesti chai yetu maalum sana, chai ya Relax. Baada ya wao kutesti, wakinihakikishia kwamba chai hii ni tamu, chai hii ina viwango na inafaa kwa matumizi ya binadamu, nataka nikuhakikishie baada ya muda si mrefu chai hii utaipata mtaani kwako, utaipata nyumbani kwako. Inaitwa chai ya Relax. Relax tea. Kazi yake ni kurelaxisha tu.
Na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na relax, na relax, na relax, na relax, oh. Mwenyewe amesema na relax, na relax, na relax, oh. Atanipa utajiri wake. Na relax, na relax, na relax, oh. Atanilisha kama ndege angani. Na relax, na relax, na relax, oh. Atanipamba
Kali sana mjini, tamu sana. Yaani ukinywa tu chai unasikia amani, hata kama ulikuwa na stress unasikia stress inaondoka. Yaani taratibu unasikia huku ndani kumeingia amani. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimegundua katika kutesti chai yetu hii ya Relax, uhitaji kutumia hata sukari nyingi pia, kutokana na viungo vilivyoko ndani. Yaani unaweka sukari kidogo, alafu ladha ni kubwa. This is the best tea. Na leo tumefanya kazi ya kuonja tu. Inakujia hivi karibuni. Relax Tea coming soon.
Na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na
Na sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Hekima za Bitina. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Lakini kipekee sana naomba nitoe shukrani zangu kwa DM Restaurant kwa kukubali kutusimamia na kuruhusu Hekima za Bitina zifanyike katika eneo hili. Wapenzi watazamaji, nataka nikuhakikishie kabisa kama kuna mahali unafaa kutembelea ni DM Restaurant. Chakula cha mahali hapa jamani kimethibitishwa na TBS. Ni chakula cha millennial, yani unakula kidogo unashiba wiki nzima. Na wala sio kama naongeza chumvi, Lakini nataka nikuhakikishie chakula cha mahali hapa kina vitamini A, vitamini B, C na D na vitamini zote. Ukila chakula cha mahali hapa hautakaa ukosee kwenda mahali pengine popote. DM Restaurant ni mahali pekee jijini Dar es Salaam. Kila mmoja wetu anaruhusiwa kuja. Alafu kikubwa zaidi, chakula kizuri na bei nafuu sana. Asanteni sana DM Restaurant. Bila kusahau crew yetu ya kamera ambayo imefanya kazi yote iwe nzuri kama unavyotuona namna hii. Tunawashukuru sana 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 wapiga picha wetu wote. Sisi tuna crew kubwa sana wote kwa ujumla wenu. Mungu awabariki sana. Na kwa kumaliza kabisa, naomba tujipigie makofi audience yetu yote ambayo imetutembelea leo. Ninyi ni watu wa thamani, watu muhimu sana. Na mniambie, mmeonaje chai iko vipi? Tukutane wakati mwingine tena. Asanteni sana. Mimi ni Christina Shusho.
Mimi na relax, na relax, oh. Na relax, na relax, na relax, na relax, na relax, na relax.